Well, what's up guys? Leo tuko tena DIT, tunacheza cheza basketball kidogo hapa. Sasa nataka nikutane na wana wa DIT. Leo ni weekend kidogo. Kwa na zawadi yao kidogo na Sprite hapa kwa atakayeshinda swali au atakayefanikiwa kujibu swali nampatia zawadi yake. Hapa ndo DIT bwana. Oya wana vipi? Oya kama kawa. Oya fresh mwanangu. Oya kama kawa. Mwanangu naitwa nani?
Colin Charles.
Ah, Coin Charles. Okay. Hivi unasoma kozi gani mwanangu?
Soma ordinary diploma in information technology.
Ah, information technology. Oya. Mwanangu, na swali moja, ukishinda hapa na zawadi yako.
Niambie.
Hebu shika hii mic kidogo. Na zawadi yako.
Yeah.
Hivi na swali moja tu kidogo, ikitokea umeshinda nakupa zawadi yako.
Eh,
Na zawadi hapa kidogo na Sprite. Kwa hiyo ukishinda kijanangu unapoza kwa au sio? Na mchana mwenyewe jua kali.
sawa sawa.
Sasa mwanangu, kuna kitu kimoja kinaitwa, wewe unasoma IT, kinaitwa microprocessor.
Yeah. Eh, yeah. Yeah, naijua.
Sasa unajua hivi microprocessor ni nini? Mtu ukiongea microprocessor unamaanisha nini kifupi?
Yeah, ni kama tuseme CPU yenyewe au kwenye kompyuta kama mwanadamu anavyokuwa na ubongo wake.
Yeah.
Yeah, na ni sawa na kwenye ulimwengu wa kidijitali. Sasa kwenye kompyuta hizi inakuwa na brain processing power yake. Kwa kama ni ubongo wa nini? Wa kompyuta.
Ah, okay. Kwa hiyo microprocessor ni ubongo wa kompyuta.
Yeah.
Hivi mwanangu, huo ubongo wa kompyuta ambao wanaita microprocessor, je, unafanya kazi gani au una faida gani katika vifaa ambavyo vinatumika, na pia hiyo microprocessor inapatikana kwenye vifaa gani ambavyo tunatumia kila siku?
Yeah, microprocessor inatumika hata kwenye hizi simu zetu ambazo tunazo, maana kitendo cha kuprocess data kipo kwenye hivi vifaa vya mbalimbali ambavyo tunavitumia. Ukiachana hata kwenye simu kuna washing machines, kuna nini, kuna traffic lights.
Ah, okay. Ah, okay mwanangu. Hivi sasa kuna aina ngapi za hizo microprocessor au ubongo wa kifaa chochote cha kidigitali? Kuna aina ngapi?
Yeah, kuna aina mbalimbali kama kuna general purpose microprocessor ambazo hizi ni za general. Mfano kama kuna DSP, nadhani kama mnafahamu, maana kama unavyoweka voice note inavyobadilisha kuwa maneno, napo hapo kuna microprocessor. Kuna special purpose microprocessor ambazo hizi ni kama graphics processing unit ambazo zinashughulika na graphics peke yake. Kuna input output microprocessor na zenyewe zinashughulika na input, kuprocess ile input ya user na zile output za user.
Ah, okay. Hivi mwanangu, kwenye maisha ya kawaida kama ulivyotuambia kwamba hiyo ubongo wa kifaa cha kidigitali unasaidia kwenye kufanya shughuli kiurahisi au kufanya nini. Je, nini kingetokea iwapo hiyo microprocessor isingegundulika na isingekuwepo kwenye dunia ya sasa? Nini kingetokea? Au dunia ya zamani microprocessor ilivyokuwa haijagunduliwa ilikuwaje katika maisha yao ya kila siku?
Bila microprocessor kwa kweli maisha yangekuwa magumu kidogo, hasa katika ulimwengu wa teknolojia. Maana naangalia zamani toka zile kompyuta za mwanzo zilizoanzishwa, unaona vifaa ni vikubwa sana, lakini sasa hivi kwa kuwa kuna microprocessor kila kitu kinakuwa integrated kwenye single chip ambayo ikiwa integrated na input output na microprocessor yenyewe tunapata kitu kinaitwa microcontroller, ambayo microcontroller inasaidia kusimplify vitu na kuviweka katika size ndogo ambayo inatuwezesha sisi kutumia vifaa kama hivi simu. Simu zingine zinakuwa na microprocessor ndogo sana ambazo zimewekwa ambazo zinatusaidia sisi kufanya different activities kama mawasiliano hivi, networking hivyo. Lakini zamani unaona vifaa vinakuwa ni vikubwa, misimu mikubwa ile inakuwa a bit too complex for someone to utilize.
Ah, okay, mwanangu umeua. Kifupi umeua mwanangu. Leo tumekutana na mwanetu ametuelezea kiundani, pia ni haraka zaidi nini maana ya processor, pia inasaidia nini katika maisha ya kawaida. Kwa mwanangu leo sina sababu yoyote ya kumnyima Sprite, au sio? Au mnasemaje? Ah, sasa guys, msisahau kusubscribe.
Yeah, shukran.
Kama una swali usisahau kucomment hapo chini. Kama una wazo pia nini tufanye, unaweza kucomment hapo chini ili mambo yaweze kuwa mazuri. Oya mwanangu, basi nakubali mwanangu.
Baridi.
Mnyama sana jamani, karibuni DIT.